Msidili na mimi. Wamempigia simu mama leo. Maneno sio miaka 47, sijui mnatoaga wapi. Yaani kili. Martha natamani kitu kimoja. Natamani la sina jinsi.
Bite.
Kila ukimpigia simu mama anachanganyikiwa wiki nzima. Achana naye. Wewe unaambia mzima mama hajui kulea, sijui mama hana hekima.
Ah,
Baki, wewe uliwahi kumwambia mama kwamba una wazazi wengine huko sijui watu wamekwambia. Baki nao.
ona sasa. Umeelewa Bite? Bite, unanisikia vizuri? Uko sawa, hiyo nimekukubalia.
Ninachotaka kitu kimoja. Mnapotupigia simu au kututumia meseji, mnamchanganya mama yangu.
Mi nikiongea kama hivyo, mi nikiongea kama unavyo, mimi nisikilize basi.
Mnamchanganya mama yangu. Sitaki Martha. Mimi sitaki na mama yangu.
Sasa nimekupa chance ya kukusikiliza, unaona mjinga.
Kituka.
Ningeongea kama wewe usingenisikia wala mimi nisingekusikia.
Sikia.
Sasa nisikize la mwisho tu.
Mimi sikutaka kuongea na nilitaka umwambie huyo John.
Sasa ulitaka nini? Nisikilize basi. Joan, si unataka nimseme hapa hapa, aniambie na yeye.
Nataka hivi. Martha, John sio kumsema.
Nieleweshe vizuri, anakutumiaga
John mwambie utakavyojua. Mimi namjua John. John ananiambia kabisa nimeshindikana. Hapa nilipopita asili nimempa John. Yaani anaongea vitu ambavyo hata ukikaa ukifikiria unasema hii.
Sasa mimi kama
Dada anakaa na pepo, anakaa na nini?
sijui
Mbona sasa shida ni nini? Mmebarikiwa, mbona mimi kila siku? Mbona mimi kila siku mrelax na maisha yenu ya raha? Mbona kila siku bite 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 bite? Nini shida?
Bite, nikwambie kitu kimoja.
Martha, furahia maisha yako.
Nikwambie,
Martha, siku moja katika hii dunia Mungu atakuja kukuonyesha mchawi wako wa kweli. Nakwambia hujaanza vita na mimi.
uko tayari?
Na mimi najua kwa kadri ambavyo Mungu alikutoa, kwa kadri ambavyo Mungu wangu Mungu alikutoa kwa John Saidi, atakuja kukutoa mikononi mwa John.
Umemaliza? Niongee kitu kimoja tu.
Utakuja ulie kama mbwa wewe.
Bite, umemaliza?
Nakwambia sasa.
Umemaliza?
Najua kuanzia